Spotlight.
Brand new joint yake Tuliachanaje, akiwa amemshirikisha Jmo, mmoja kati ya watu ambao wamebahatika kufanya kazi na Jmo, naweza kusema hivyo. Atatuambia pia album yake iliishia wapi, kwa sababu last time napiga naye story aliambia ataachia album hivi karibuni. Foby, inakuwaje my brother?
Mungu mwema sana
Uko vizuri? Mungu anaendelea kukutendea wema.
kabisa.
Watu wengine kuulizwa inakuwaje, poa fresh, lakini Mungu ni mwema.
Yeah, Mungu mwema sana.
Tunasali.
Hicho ndio kitu cha kwanza.
Okay.
Hatuwezi kufanya majambo bila kusali.
Okay.
Yeah.
Prayer umeipa nafasi ya kwanza, first priority.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Ukiamka unasali.
Yaani nikiamka nikiwa nataka kutoka, japo sala ya asubuhi huwaga ina include siku nzima. Lakini mimi hata nikiwa nataka kutoka, hata kama asubuhi nilimuomba Mungu naomba ulinzi wako, lakini hata nikiwa natoka tu muda wowote lazima nimuombe tena Mungu ulinzi wake.
Okay.
Yeah.
Kanisani tunaenda.
Sana.
Tuone, lakini ukiposti.
Si lazima kupost vitu vya Mungu. Yeah, yeye ndo aone.
Yeye ndo aone.
Yeah, sio watu.
Kuna zile mimi naenda kanisani lakini mbona hatuoni picha?
Yeah, yani ukiona mtu anapiga picha ili aende kanisani anataka watu ndo wamjaji hivyo. Lakini Mungu ndo mwenye kila kitu. Kwa hiyo mi niseme tu yani picha hazisaidii kitu. Picha zitakusaidia kwa binadamu kukuona wewe decent, lakini kwa Mungu si chochote. Kwa hiyo it's better kujiengage na Mungu zaidi kuliko binadamu.
Kuliko kufanya mashow off yale.
Yeah, hakuna umuhimu.
Hayana umuhimu wote. Sawa sawa, hongera kwa brand new joint my brother.
Nashukuru sana.
Bonge moja la ngoma my brother. Nilikupigia simu na nikakuambia pia unakumbuka. Jmo ni moja kati ya wasanii ambao hawafanyi fanyi tu kazi hivyo yani, na ukifanya naye kazi ni kazi kweli kweli. Ilikuwaje rahisi kumpata? Ushawishi wako ulikuwa vipi kwake na vitu vingine kama hivyo?
Kwanza mi nashukuru Mungu, ndoto yangu imetimia ya kufanya kazi na brother Jmo. Alafu imetimia pazuri, imetimia kwenye comeback yangu, imetimia kwenye ngoma ambayo ni kubwa kiasi kwamba hata mimi mwenyewe ninavyoiangalia ni kubwa zaidi, umenielewa? Kwa hiyo ushawishi ulikuwa, nakumbuka kuna siku kulikuwa na chatting mbalimbali. Of course kulikuwa na hizo tunakutana kwenye matimu yetu yale ya Bongo Flava na nini, tunazungumzia tu na nini, umeelewa? Lakini ikafika wakati nilikuwa nasemwa sana. Nilikuwa nasemwa sana na kina brother Soggy Doggy kwamba dogo achia ngoma, unaichukuliaje career yako ya muziki? Kuna madogo wengi wanakuangalia wewe na nini, umeelewa? Kwa hiyo achia ngoma, achia muziki, acha kuchukulia career yako hivyo, umeelewa? Kwa hiyo yale maneno kiukweli yaliniingia, alafu ukiangalia mabrother wale Jmo, Soggy, sijui mabrother wengine wengi walikuwa wananisema, nikasema hawa ni legend, umeelewa? Watu ambao wanaujua muziki, wamewasikiliza watu wengi sana. Yaani Jmo kawasikiliza watu wengi wanaojua kuimba, wasiojua kuimba, umenielewa? Lakini kwa nini amwambie Foby arudi kwenye muziki? Wangapi wamestop muziki? Kwa nini anang'ang'ania Foby arudi kwenye game? Kwa hiyo kuna potential alikuwa anaiona. So tukazama inbox, akaniambia nitumie kazi tuone jinsi ya kufanya. Na kweli mimi nika select beat, kitu ambacho watu wengi, mimi nime surprise Tanzania wamezoea nafanya yale manyimbo fulani hivi zuku na vitu vingine, lakini ule mimi ndio muziki wangu sasa.
Yeah.
Ndio maana unakuta imekaa vizuri, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo nikamtumia ile, akanambia yo, hii tunaua.
Okay.
Hii tunaua. Na kweli umemsikia mle mzee alivyoua mle, hatari sana.
Arudiagi mistari mzee yule.
We hatari kabisa. So mimi najivunia kuwa mmoja kati ya ambao wamepata kolabo kubwa kutoka kwa brother Jmo. Mimi nilikuwa namwangalia brother Jmo kwenye Girlfriend ya TID, tupo watoto kabisa, nalia machozi mimi, natamani siku moja na mimi niwe mtu fulani, umenielewa? Lakini leo hii nimekaa naye kwenye ngoma moja alafu ngoma kubwa. So big time.
Ngoma isije kufanya mkazichapa na zaidi, kwa sababu comment yake kama sikuielewa hivi.
Zaidi bana, zaidi. Zaidi mwanangu sana of course. Eti anasema, alisemaje? Alisema nitakuwa
Alianza ataanza kuzificha idea zake.
ataanza kuficha ideas, ataanza kuficha idea zake. Ujue watu wanajua mimi I am the father of the songwriters in Africa. Umenielewa?
Yeah.
Watu wanajua hivyo, wanajua uandishi wangu, ideas zangu. Wasanii wengi mimi nikitoa product ndo wanaenda kuangalia product zangu Ndio wao wanaenda kufanya vitu vyao. Sometimes wanachukua mabiti yangu, wanaenda kwa maproducer, bana nipigie beat kama hii au nifanyie kama hivi, umenielewa? Kwa sababu sisi tunatoa kichwani, tunaumiza vichwa, lakini Mwenyezi Mungu ndio huwa anatufanikishia. Kwa hiyo zaidi mimi ni rafiki yangu nampenda kwenye hilo no comment, lakini yeye anajua ubadesti wangu, yani anajua kabisa, sina haja ya kusimulia. Of course mi pia nilienda kwenye peji yake, nimefurahi kwa sababu tumerudi siku moja, si wote ambao tulikaa kimya sana, lakini dude lake kali sana, dude lake kali.
Amerudi naona.
Mimi nimeenda pia pale nikamwambia bana, hii ngoma si ndio uliniweka mi chorus, mbona umenitoa?
Mbona umenichomoa?
Yeye akaja kulipa kwa hivyo. Kwa hiyo we family, yeah, na nimefurahi, yeah.
Okay. Sasa hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea baina yako na Zaidi.
Hamna ubaya wowote. Sasa zaidi yeye anaimba taarabu, mimi nachana. Sasa kuna ubaya gani?
Ah, mkubwa ataiona hii.
Sawa.
Unyama.
Unyama fresh.
Aendelee kuimba taarabu zake.
Yeye anaimba taarabu, mimi nachana. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, haviendani kabisa.
Haviendani kabisa. Okay.
Yeah.
Sawa. C9 mmefahamiana kwa muda mrefu naamini. Comment yake uliiona nafikiri. Ilikupa nguvu gani ya wewe kuendelea kufanya vizuri zaidi?
Unajua when it comes to music au tukiongelea muziki, C9 namuita dad, ni baba wangu kwenye muziki. Na nasema hivyo kwa sababu yani C9 ukimwangalia Foby shape yake ya kwenye muziki, C9 ndo kanishape vitu vingi sana. Umeelewa? Kama unakumbuka comment yake imesema huyu ndio Foby.
Ninayemjua mimi.
Umenielewa? Yeah, wewe huyu ndio Foby. So yeye nakumbuka yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananishape mimi kuimba muziki wa zuku, rumba na nini ili niweze kuteka soko. Alikuwa ananiambia hata sauti yako, muonekano, ukiimba hizi nyimbo utakamata. Na kweli aliniambia nitakupa zawadi ya kudumu, ndo akanipa ile star. Umenielewa? Ndo akaanza kunipa star. C9 alinitengenezea ila usicheze na moyo, chezea Snapchat, chezea Instagram, chezea TikTok. Hata bando nitalipia, lakini usicheze na moyo wangu. Akanitengenezea kitanda, ngoma zikaenda viral. Kwa hiyo namheshimu na ananijua tangu zamani kwamba huyu Foby hajawahi kuonesha. Na mara nyingi mimi watu nilikuwa nawaambia kwamba sijaonesha hata robo ya kipaji changu, watu hawakijui. Yaani watu wanaona tu Foby anaandika ngoma au natoa hizi nyimbo za zuku na nini, umeelewa? Mara nyingi R&B labda naweza nikaiimba nikimfanyia mtu chorus au nini, lakini mimi sijaonesha kipaji changu kile cha ndani kabisa, sijaonesha bado, ndo naelekea huko. Kwa hiyo safari yangu mimi ni kama ndege inavyotembea. So hata watu waga wana blame kwamba Foby ni underrated na nini, though hiyo imeshakufa, ilikufaga kama miaka miwili hiyo ya kuniita underrated, ilikufaga kama miaka miwili nyuma, lakini walikuwa wananiita hivi wakihisi kwamba nahitaji kuwa mkubwa zaidi tofauti na nilipokuwepo, lakini mimi ile ndo naifurahia. Yaani hii na mwendo wangu hauwezi amini, mimi naufurahia sana kwa sababu unavyopanda ngazi, unaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna watu huwa wanavukishwa ngazi, yaani mtu anatoka ya kwanza anapelekwa ya tano, ukidondoka kule mzee, ukirudi chini kupanda tena ni uwezi. Kwa hiyo it's better uende watu wakujue vizuri, unavyopanda, unavyofika juu kabisa. So hayo ndo maisha mimi nayoyapenda. Yeah.
Unyama sana. Yule bidada kwenye cover ndo mpenzi wetu mpya.
Ah, ile cover tu, sasa mpenzi kivipi? Sio mpenzi wetu, ile ni just a cover.
Art tu ile.
Kwenye na of course kaua sana kwenye video yangu pia. Kwa sababu aliua kwenye video nikasema huyu ngoja nifanye naye pia cover.
Okay.
Yeah, na sasa hivi yuko nyumbani pale ananisubiri.
Dada gani? Acha bwana.
Kwa ajili ya kuna ka event fulani hivi, kwa hiyo tunafanya fanya mazoezi. Kwa hiyo yeah.
Mzuri.
Mrembo.
Umepata.
Yeah, mrembo. Mrembo sana. Ah, kupata nini sasa?
Yaani kitu fulani hivi kizuri.
Ah, hamna. Yaani kwenye kupata hapo hapana, nilikuwa sijakuelewa. Of course nimepata labda mtu sahihi kwenye dancing au kwenye hii project ya Tuliachanaje, yeah.
Okay. Lakini mahusiano ya kimapenzi?
Hamna mahusiano. Alafu watu wanakoseaga kufanya mapenzi na watu wanaofanya nao kazi. Yaani ukihamishia mapenzi kwenye kazi, kazi inahamia kwenye mapenzi. Alafu kuna kuwa hakuna tena kazi yoyote, inakuwa kazi mapenzi. Na kukiwa na kazi mapenzi, basi hamnaga kitu chochote kinachozaliwa.
Okay.
Yeah.
Somo zuri sana hili.
Yeah.
Lakini wanasemaga nyinyi ndio mnaongoza kwa kufanya vitu hivyo.
Wapo miongoni mwao. Yani hata vile wanavyosemaga samaki akioza mmoja wameoza wote. Mimi nishawahi samaki washawahi kuoza Nikawa nafuata huo msemo kwamba akioza mmoja wanaoza wote. Nikaenda kuangalia kumbe wameoza sijui wanne, nikawachomoa waliooza, waliobaki nikaendelea nao kuishi nao. Kwa hiyo si kila mtu anafanya hivyo vitu.
Okay. Foby anaongea hapa kwenye kamera hivi afu nyuma ya kamera anaruka nao.
Hamna mwanangu. Tunaruka nao lakini kisheria. So ile kwamba ndo kifujo na nini, hamna kitu kaa hiyo.
Ulinipanga kuhusiana na album mwaka huu. Tumeugawanya mwaka sasa hizi tunaendelea kusogea mwishoni mwa mwaka kwa sababu mwezi wa 7, wa 8, 9, 12 huu hapa. Iliishia wapi album yetu?
Of course kuna vitu nilikuwa navifikiria kwamba nimekaa kimya muda mrefu, alafu nianze tu kufikia album. Never, si kweli. Hata baadhi ya washauri wangu wakaniambia no, just come na single, single tena, ikiwezekana single tena. Watu wajue kweli kwamba Mwamba amedhamiria, alafu ndo nakuja na album au EP. Hiyo itakuwa nzuri zaidi. Hata mimi niliona ni wazo sahihi.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini albamu yetu iko tayari.
Yaani mwanangu mimi albamu hata sasa hivi nikiamua labda kwa wiki nzima niwe natoa albamu Jumatatu albamu, Jumanne albamu, Jumatano albamu, yani na nyimbo nyingi sana ndani. Yeah.
Kama mia ngapi hivi?
Nyimbo nyingi sana. Kwa sababu unajua mimi nikwambie ukweli, kuna nyimbo ninazo ambazo nimerekodi 2017, watu hawazijui. Nimerekodi na C9, nimerekodi na nani 2017, 16 huko 18. So mimi ni msanii ambaye napenda sana kufanya recording. Na mademo mengi na mangoma mengi sana ndani. So siwezi kuhesabu, yeah.
Nyingi.
Nyingi mno.
Nyingi bila idadi.
Nyingi bila idadi, alafu ni vyuma.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo plan zako ni zipi kuelekea mwishoni mwa mwaka huu?
Of course natamani kuachia kama project tatu. Hii ya kwanza nitaachia nyingine, nitaachia nyingine. So inawezekana collab zikawa mbili, alafu solo ikawa moja. Au labda nitaangalia au zote zikawa collab. Yaani mwaka huu wa makolabo. Alafu mwakani nitaanza labda peke yangu na nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa. Mashabiki waendelee kuenjoy Tuliachanaje.
Yaani wa enjoy Tuliachanaje. Kama kuna bebe uliwahi kuwa nayo, najua uliwahi kuwa nayo, alafu mliachana bila kugombana, mtumie Tuliachanaje, mtarudiana au labda mta have fun tena. Ni bonge moja la dubwana. It's international song, imetulia. Nataka niangalie mpango wa na mimi kuanza kuwa DM watu, kwa sababu DM ya Nio niliipoteza na siku hizi na DM hanijibu tena, alihisi kama dharau au si ni nini, mimi sijui, lakini nataka nianze kuwa DM na mimi baadhi ya watu tufanye hata ka remix. Nikikaa pale natoa verse yangu ya kwanza, Breezy anasimama verse ya kwanza pale, Jay Mo anabaki, namchukua labda Wiz Khalifa huko anaua naye. Dubwana linaondoka sasa. Na inawezekana siku hizi ujue hizi social networks ni rahisi zaidi.
Very true.
Yeah.
Sawa sawa. Uko single bado?
Niko single bado. Yeah. Hamna bana. Na mpenzi, kuna kampenzi nimekapata hapa.
Kampenzi fulani.
Mpenzi wangu bana, sio kampenzi, mpenzi nimempata.
Mpenzi wako. Sasa kwa nini umweki wazi?
Si mambo yangu. Hiyo ni kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili ya watu wengine.
Okay.
Yeah.
Na shabiki labda anauliza Foby anavutiwa na mwanamke wa namna gani?
Mzuri, mrembo, mpole, tunasikilizana, mcha Mungu, yani vitu kama hivyo. Yeah.
Cha Mungu kama wewe.
Yeah.
Sio mnene sana.
Vyovyote atakavyokuwa, hata kama akiwa mnene lakini sio unene wa kuzidi ule. Awe ni nyama nayo kuishikashika raha.
Chips kidogo nyama nyingi. Ah, Foby bwana. Nakubali. So zungumza na mashabiki wako bwana, Tuliachanaje tayari iko out au ungependa wafanye nini ili kuendelea kumsupport Foby?
Of course mimi nawapenda sana mashabiki zangu, nawashukuru sana kwa uvumilivu wao. Wamenivumilia sana, lakini naamini ukimya wangu wa miaka mitatu na hiki nilichorudi nacho sijaona kwa mara ya kwanza tangu nianze muziki, sijawahi kuona kuna comment yoyote mbaya kwenye sijaona comment mbaya kwenye huu wimbo. Iwe YouTube, iwe wapi, kila sehemu ni positive comments. Umenielewa? Sijaona comment mbaya hata moja kwamba bana ngoma mbaya au ngoma iko hivi. So ndio wimbo wangu wa kwanza kuto kupata comment ya tofauti. So namshukuru sana Mungu. Watu endelea kustream Tuliachanaje kwenye digital platforms zote.
Spotlight.